Naitwa Fred Julius Mzeru. Nimeamua kufanya kitu ambacho nimekiita Fikra za Fredito Mzeru kwa sababu naamini kuna vijana wengi sana wanapenda hii industry ya music, hasa kwa upande wa kupiga vyombo vya muziki wa live, lakini wanakosa access za urahisi wa kutaka kupata materials ya kujifunza vifaa hivyo. So nimeandaa kijarida kidogo ambao nimeita Ujumbe wa Fredito Mzeru, ambao tumeandaa vipeperushi vya kutosha, hivyo tutatoa free kwa ajili ya vijana kupata materials ya namna na urahisi na kodi ya kujifunza vyombo vya muziki. Pia tumeandaa na kozi fupi kwa ajili ya vijana kujifundisha, ambao tutatoa huduma zote hizo for free. Kwa hapa leo tunakutana na marafiki na ndugu, wanazidi kujiongea ili kutimiza ile azma yetu ya tumeingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambao sisi bendi nyingi tupo likizo, kwa ajili ya kutoa tulichokuwa nacho kuwapa zawadi watu wengine. Hiki ni kijarida ambacho nimekiandaa kwa ajili ya kama zawadi hasa kwa vijana wadogo na wale wanaopenda kujifundisha mambo ya music. Hiki kitakuwa kama ni mafunzo ya awali ambayo watasoma hiki, ambao watakapohitaji kupata mafunzo ya moja kwa moja ya vitendo watayapata kwa kipindi cha likizo ya Ramadhani, sababu tutakuwa tuna wataalamu wengi, tuna wazee wengi tumewaalika. Wiki ijayo tutakuwa tuna kozi kubwa ya vyombo vya muziki karibia vyote. Karibuni sana. Location matukio hayo yatakufanyika kama leo uzinduzi, tuko hapa Smart Park hapa Changuru kwa brother yetu Kaisi ambaye ni mdau na sponsors mkubwa ambaye amesupport jambo letu. Kuna ana launch yake, tumekuja kufanya uzinduzi wa hiki jarida chetu, lakini kozi itafanyika Buza kule mtaa wa Kigando, Buza kanisani. Ukifika Buza kanisani pale Buza mtaa wa Kigando ndio kozi hiyo itafanyika, ambapo tutafanya kozi hiyo kwa muda wa wiki moja. Kutakuwa na magwiji, wataalamu, wabobezi wa muziki wa dansi kutoka upande wa vyombo, sio wa dansi, yani ni wabobezi wa muziki wa vyombo vya live. Itakuwa na wazee pale wote wa Kongo wale na wataalamu. Kwa hiyo tutatoa hiyo gift pale kwenye kipindi hiki cha mwezi mtukufu ambao wanamuziki wengi wakubwa wanakuwa wapo mapumzikoni. Na kwa zaidi tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii. Ukiandika tu Fredito Mzeru, iwe Insta, iwe FB, iwe TikTok, utapata update zote za program nyingi. Mimi nimejitolea kuanzisha program nyingi tofauti. Tumeanza Tikisa Dansi ambayo imekuja na season tofauti. Hivi tunaanza na hii tunaita Fikra za Fredito Mzeru, na zitakuja nyingi na nyingi. Piga vyombo live na kuimba live, wanapata hiyo fursa bila kuwa na mizenge mizenge mingi ambayo tunaamini imesababisha msisimko kupungua. Yeah.